Tusimame. Tusimame tusome tuingie katika neno haraka. Tusimame tusome Biblia. Msomaji wetu anatusomea. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Nitasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 na mstari wa kwanza.
Shuka kabisa.
Amen. Neno la Mungu linasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa, na kwa sababu kwa mkono wa Bwana alikuwa amewapa washauri kushinda.
Sawa. Sawa. Sawa.
Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Alikuwa mwenye ukoma.
Na Washami walipokuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja
Sikiliza pale. Walipokuwa wanaenda pigana,
kijana
wakachukua mfungwa mmoja, alikuwa ni kijana,
mwanamke kutoka katika nchi ya Israeli,
alikuwa ni mwanamke, walimchukua katika nchi ya Israeli,
naye akamhudumia mkewe Naamani.
wakamfanya house girl wa Naaman, wa mke wa Naaman.
Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria,
Sikiliza hii neno na ndio tunataka simamia leo. Akasema, baba, laiti
laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria,
Bwana wangu angelikuwa pamoja na yule nabii ambaye yuko Samaria,
maana angemponya ukoma wake.
angelimponya ukoma wake. Amen. Kaa chini, shangilia neno la Mungu kwa makofi. Haujashangilia vizuri, shangilia bien. Msiwe na hofu tena, corona iko inafunga mirago yake. Hiyo ni tangazo kubwa tuko natangazia watu. Soon itaondoka, iko inafunga virago. Amen. Jumapili tulishiriki sisi kanisa moja kule, nilipenda neno ya ule mchungaji. Akasema imani, Jumapili ijayo watakuwa na maombi ya kutangaza kifo cha corona kanisani kwao. Si wale wana imani sana, na ikufe katika jina la Yesu. Sema amen. Nataka tujifunze neno la Mungu kwa madakika chache. Si unajua situmiage dakika nyingi. Lakini ukuwe makini, ujifunze hata mambo mawili au matatu katika kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka tupatie leo. Somo la leo ni ulizo, inasema iko wapi msaada wako katika nchi ya kigeni? Zakaria ananitesa sana leo. Iko wapi msaada wako katika nchi ya kigeni? Sitafundisha hii somo kwa kutaka niimalize, hapana. Ndafundisha kwa kutaka nimaanishe kitu. Anayenipata aseme amen. Ni watu wanne wanaonipata waseme amina. Ni wa sita. Nilikuwa nasema anayenipata aseme amen. Mtu atawaua bure. Mko mnaitikia amen, lakini barakoa mnazozivaa ndio zinafanya sauti ya inani. Nimewaelewa. Ulizo ni hii: msaada unachangia nini katika nchi ya ugeni? Nifasirie maneno mbili hapa, kisha tutaomba Mungu. Kama siimalize hii somo nitaimalizia Jumapili, lakini itakuwa nzuri. Nifuate. Ninaposema unachangia nini katika nchi ya ugeni, Wacha nianze na nchi ya ugeni. Ukiangalia Biblia vizuri, iliongea sana juu ya nchi ya ugeni. Na nchi ya ugeni manake ni nchi ambayo sio yako. Tuko sawa? Mfano hapa wewe ni Mtanzania. Hii somo ni dipa sana, nisikilize. Mfano wewe hapa ni Mtanzania. Ukienda au ukiongelea mataifa mengine yote, kwako zitakuwa nchi za kigeni kwa sababu sio za kwako. Tuko sawa? Na kikawaida uzalendo ni kwamba mtu apende vya kwao, si ni vile? Unakuwa na uchungu na nchi yako, unapambana sana juu ya nchi yako, unajitoa juu ya nchi yako. Mtu wa ile aina ni mtu mzuri sana. Na kila unaweza kifanya kwa nchi yako, wengi hawafanye kwa sababu wanapenda, lakini wengi wanafanya kwa sababu wanajua wana faida ndani ya ile nchi. Nikamate mfano. Nikitoka kwenye nchi niingie kwenye maisha ya kawaida, kila sehemu ambako sio mwenyeji utapaita pageni kwako. Ukitoka hapo unaenda Kongo, itakuwa nchi geni kwako. Ukitoka kanisa hii unaingia kanisa lingine, itakuwa ni nchi geni kwako. Sasa watu wengi wanaweza toa sadaka hapa. Kwa sababu gani? Wengi hawatoe tu kwa sababu wanapenda Mungu, lakini wanajua hapa njo kuko faida zake. Tuko sawa? Ukitaka elewa kama wengi hawatoe kwa kupenda Mungu, umuoneshe tu kanisa nyingine, mwambie kule nako nimesikia kuna mjengo wabebe milioni 5. Hata beba. Ndio utaelewa kwamba mengine unaifanya kwa ajili ya nchi yako. Sio vibaya. Kupenda nchi yako ni vizuri, kupenda kanisa yako ni vizuri, kupenda familia ni vizuri, kupenda unavyovifanya ni vizuri. Lakini swali yangu ni moja, nini unachokifanya kwa wale wasio wa kwako? Sasa ukicheki Biblia kwa akili zikubwa, watu wote waliobarikiwa na Mungu, hakuna mtu ambaye Mungu alimletea baraka kwao. Kila ambaye Mungu alimwahidi alimuonesha nchi ya kigeni. Manake pamoja na kwamba angeliombea nchi yake sana, lakini baraka zake hazikuwa ndani ya nchi yake. Sijakupoteza. Mkamate mtu wa kwanza anaitwa Abraham, baba wa imani. Mungu anamwaitia baraka zikubwa, lakini haziachilie kwa nchi yake. Anamwambia ziko kule nchi ya kigeni. Angelikuwa mtu wa kupenda nchi yake tu, kujali nchi yake tu, anadharau watu wengine, siku Mungu angelimtosha pale na kumbeba kwingine, ndiyo siku angeligundua kwamba nilikuwa kumbe na wajibu wa kuombea nchi yangu na kuombea nchi geni, kwa sababu baraka zangu haziko kwangu tu, lakini ziko kwa mgeni. Anayenipata aseme amina. Tuko sawa sawa kidogo. Angalia hata Yesu wakati anataka zaliwa, Yusufu na Maria kuna sehemu wanakaa wanaishi, lakini Mungu anawaambia mtoto atazaliwa Bethlehem. Manake Yusufu angelikuwa na akili pamoja na kila angelichokifanya kwao, lakini alikuwa na kila sababu ya kujali Bethlehem, kwa sababu bila Bethlehem hawezi kukumbatia mtoto wake. Naona hizi mvua zinakuja sana, tunaendelea tunaahirisha, tuendelee.
Zikitaka zitukute humu. Shangilia basi Bwana kwa makofi, niendelee. Na njoo mzuri. Siku na siku lienda kwa stadium kwa machi ya Yanga na Simba na mvua zikawanyeshea na haukutoka. Niendeleshe hii, nikamate dakika tu kama chache alafu nimalizie kwa kiingilio. Maana Mungu alitaka kuambia watu wake baraka zenu sana zinategemea nchi ya kigeni. Rudia kwa Israeli. Mungu anaambia Israeli, muko hapa lakini nitawapa nchi ya asali na maziwa. Pamoja na kwamba wangelipenda walikokuwa na ishi, lakini Mungu alitaka kuwaambia kama mko na akili mujali nchi ya kigeni. Kuna wakati unaweza dharau anayekuwa karibu yako, kumbe yule mgeni, yule jirani, yule anayekuwa karibu yako ndiye anayebeba sehemu kubwa ya kile unachokitafuta wewe. Inawezekana kweli asikupe msaada, lakini unachokitafuta kiko kwake. Niongee hivi. Usifikiri anayepana utajiri ni mtu anayekuwa tajiri. Mtu anaweza kuwa na utajiri lakini haiko tajiri, kwa sababu akili zake haziko tajiri. Na utaelewa kwamba kuna vitu vingine unaweza kuwa navyo lakini ukibaki navyo havitakutajirisha. Lakini mtu mgeni akiingia, yeye kwake inakuwa msaada, inakuwa baraka, anafanyikiwa na anaenda. Ndio maana chakula ziko nyingi sana, lakini kuna chakula ambao hukulagi. Mgeni akiingia, yeye atakula na anafaidika. Pamoja na kwamba unaweza jipenda, lakini swali ni moja: unafanya nini kwa nchi geni? Sikiliza. Manake siku zote baraka za watu ya Mungu hazikukuwaka kwenye walikuwa, lakini zilikuwaka kwa nchi ya kigeni. Kwenye biko ni fasi ingine, na kwenye Mungu anababeba hakiko kwao, lakini ni nchi za kigeni. Kule wakifika batapata asali na maziwa, kule wakifika wataona hiki na kile. Na ukiangalia katika Biblia kuna ahadi moja inasema nitakufanya kichwa ugenini. Tuko sawa? Iko hiyo ahadi inasema nitakufanya kichwa ugenini. Watumishi ndio watanielewa hapa. Ukiangalia huduma yako ina heshima sana ugenini kuliko unakokuwa. Tuko sawa? Thamani yako ugenini kubwa sana kuliko unapokuwa. Kuna mtu hapa mnaweza msione huduma yake kwa sababu ni wa kwenu, lakini akisafiri nchi moja siku atahubiri injili kule, atapendwa na watasema baki, usiondoke kwetu. Mpaka unajiuliza mbona kwetu hawakunijali? Sio kukujali, baraka za watu wa Mungu hazikuwa kwa nchi yao, lakini zilikuwa kwa nchi ya kigeni. Hata waimbaji watanielewa. Mkipata mwaliko wa kwenda imba kanisa lingine, hata viwango vya kuimba vinakuwa juu sana kuliko vya pale. Unajiuliza nini kimetokea? Kumbuka kwamba nchi ya ugeni ina baraka zako. Ndio maana hata kama ni adui ana baraka zako, kama ni jirani ana baraka zako. Mtu yoyote ambaye sio wewe, ni mgeni, ni karibu nawe, ni jirani yako, iko na kifurushi chako na lazima akikuachie katika jina la Yesu. Acha sasa niongee hivi. Na sisi kama Wakristo kwetu ni mbinguni. Ndio maandiko yanasema makao yetu ni mbinguni. Manake duniani sisi ni wapitaji na sisi ni wasafiri. Ndio vile Paulo anasema na Petro wa pili, sisi ni wageni na wapitaji. Manake katika dunia hii sio kwetu, lakini ziko baraka zetu katika hii dunia, na hatuwezi ondoka bila kuzipata.
Ndio maana Mungu atakapofundisha hii akasema mpende jirani yako sawa sawa na jinsi unavyojipenda, kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima viko kwake utavimiliki wewe. Wacha niseme hivi, kanisa tuna kila sababu ya kuombea dunia, sio kwa sababu tunawapenda, lakini kwa sababu baraka zetu ziko huku, heshima zetu ziko huku, mafanikio yetu iko huku. Wacha niongee kwa ndani sana. Kuna baraka zingine usipozipata duniani hautazipata mbinguni. Usipotembelea gari hapa hautaitembelea mbinguni. Tuambiane wazi. Usipofunga harusi hapa hautaifunga mbinguni. Usipojenga gorofa hapa hautaijenga mbinguni. Mungu asipokuheshimisha hapa hata kuheshimisha mbinguni. Jena kinatakiwa ni ubarikiwe hapa. Ndio maana alisema mtabarikiwa mjini na mtabarikiwa shambani. Ni baraka za hapa. Asa kama kuna mtu ananielewa kwa yeye ni mwenyeji wa mbinguni, lakini dunia ni msafiri, una haki ya kuiombea dunia. Magonjwa kiinuka itavuruga uchumi wako. Kuna vyako vitaporomoka na shida. Matatizo inapoinuka haitawapata wa dunia tu. Hata kama sisi hatutakufa, lakini watoto wetu hawaende mashuleni. Hata kama korona haitatugusa, lakini uchumi wa nchi yetu unaporomoka. Hata kama hatutakufa, lakini miradi yetu, safari zetu zinakwama. Sasa tuna kila sababu ya kuiombea nchi ngeni, hata kama sisi sio wenyeji wa ngeni hiyo. Anayenipata ashangilie sana kwa makofi makubwa. Kuna mtu ananielewa? Manake kuna nchi ambazo usalama wao ndio usalama wako. Katika maisha usijifanye unajitosheleza. Unakosea sana. Hata kama unatuona hatufai, tunaweza kusaidia kwa machache tulionayo, inafanya upate vingi unavyovitafuta. Kuna mtu ananisikia? Kuna mtu ananisikia? Sasa kanisa, tuko wasafiri hapa duniani na lazima tuwe na maneno ya amani kwa hii dunia. Sio kwa sababu tunaipenda, lakini kuna ahadi zetu. Tuko na ahadi inasema mwende duniani pote, ni ahadi yetu. Kuna ahadi inasema ishara zitafuatana nanyi, ni ahadi ya hapa duniani. Kuna vitu vingine lazima vitimilike hapa duniani. Ziko maandishi mengine, verse zingine haziko za mbinguni, ni za hapa duniani. Sasa sikia, kuna mtu mmoja katika Biblia alikuwa ni mtoto mdogo sana. Biblia inasema kitu gani? Israeli walikuwa ni nchi, taifa, na kulikuwa Wasuria ambao walikuwa kama vile watu walikuwa wanainuka kupigana na Israeli. Sikiliza nilichokielewa hapa. Na Wasuria kila kuingia kwa Israeli walikuwa wanawatesa, wanawapiga, wanawapora na wanakamata vitu vyao wanaondoka navyo. Ungeliangalia vizuri utakutana jambo hii haichukue watu wa Israeli wakiwa Misri. Hapa tayari Israeli imeshatoka Misri. Na siku walitoka Misri walisema nini? Tunatoka utumwani. Tuko sawa? Lakini wanakoelekea bado Msuria ataendelea kumtesa, kumuonea na kumpora mali yake. Manake unaweza toka utumwani, lakini kama akili yako haijatoka utumwani, bado adui yako atakuonea. Kufunguliwa sio kukuombea unadondoka chini. Kufunguliwa ni kukuombea na akili zako zinasimama, zinatumika vizuri. Kuna watu watasema tulishavuka maisha kwa sababu alitoka kijijini akakuja mjini. Lakini kama akili yako hayatoka kijijini, utaelewa mwili wako ndio uko mjini, lakini kichwa chako. Nilisema hivi Mwakaleli, unaweza toka kule Mafinga unakuja Dar, inakuchukua siku moja. Kutoka Mafinga kuja Dar es Salaam siku moja.
Lakini kusudi mafinga itoke mkichwa yako sasa miaka 20. Kuna watu wanafikiri kubadilisha eneo ni kufanyikiwa. Sikushauri kubadilisha eneo unaposhindwa, lakini tafuta sababu za kushindwa, sababu hata ukibadili eneo, kama hujabadili zile sababu, hiyo hiyo kushindwa uliyoipata eneo ile itakukuta kule nako nakokwenda. Panya kisafiri anaenda Amerikani, hata kuwa tembo. Hata akifika Amerika anapata usajili na kila kitu, bado ni panya tu. Manake mahali haitafanya ubadilike, lakini akili yako inaweza badilisha mahali ambako unaishi, na unaelewa kwamba utumwa sio kutoka Misri, lakini akili zako. Kuna watu hapa walijidai tunatoka ndani ya dunia, lakini ukiwacheki bado dunia iko ndani yao. Manake ni Waisraeli ambao walitoka kwa Farao, lakini walikokwenda bado Msuria anamuonea. Na hakuna kaoneo kama ile. Haupo gerezani lakini unaishi kama aliye gerezani, ni kuonewa. Mungu akufungule katika jina la Yesu Kristo. Hauko tena duniani na upashwe ishi kama mtu wa dunia. Ishi kama mtu ambaye tayari ufungulivu uko kwake. Kuna mtu anatangaza nimeokoka, lakini cheki matendo yake. Unamuuliza, hivi unaendaga kanisani kuswali au unaendaga klabu kusikiliza manyimbo za Bongo Flava? Manake maisha yako wewe hapa na maisha ya mtu mwenye yuko baa ni sawa. Shetani anakushangaa. Anasema ule ni mtoto wangu lakini alienda likizo. Sikia, tujiulize kitu hivi, kama nauliza, kama kulikuwa Muisraeli mmoja aliyebaki Misri wakati Israeli ilitoka kwa Farao, nafikiri walianza mcheka, ona baki kule utumwani. Alafu walipoona taifa wote naondoka, na waza wa Misri wote walijua utumwe naisha. Hata aliyesalia hangeliishi tena kama mtumwa. So utumwa unaisha. Sasa huyu aliyebaki huku anakushangaa wewe uliyetoka utumwani, lakini kule ulivofika bado unaendelea kusema Msuria ananitesa, ananipiga, anapora kila kitu. Huyu aliyebaki angelikucheka sana na nasema bora mimi niliyebaki nikijua ninabaki kuliko wewe uliyesema unaenda na unaendelea kuishi kushinda mimi. Hakuna maisha mabaya kama utangaze unaokoa na unachokiishi ni zaidi ya mpagani. Unajua kuna vitu mpagani hawezi fanya, lakini wewe unavifanya mpaka shetani anasema hata pepo zenye ziko kwa kichwa cha huyu zinanipita fahamu. Inakuwaje? Ambia jirani, uko unasikia? Kuna mpagani ulisema mimi naokoka naacha dunia, anasema sawa, lakini toko liingia kanisani akikuona na kwambia bora mimi ambaye sijakata shauri. Ndio maana kwa Wakristo mingi batakuwa makuni kuzimu. Unaenda unaambia Mungu, nilikuwa naita, niliombea watu kwa jina lako. Mungu anakuambia ondoka, sikukujua. Na pale ndio kulikuwa andiko, mufanye hange makahaba wasiwatangulie. Manake mliowaacha mkasema mnaokoka mnawacha duniani, mfanye hange, msishangae wanakuwa mbele yenu. Ni ole sana, ile ni kuonewa. Mungu akufungue kikamilifu katika jina la Yesu Kristo. Sasa huku kwenye Israeli iko Wasuria wakija wanawapora mali. Siku moja pamoja na walichokifanya kwao, wakachukua kabinti kadogo wakaenda nako, wakamwambia huku tunakokwenda utakuwa mtumwa, lakini pia utasaidia mke wa Naaman kwenye kazi zake. Kakakaa ndani ya nyumba ya Naaman. Asubuhi kana deki, mchana kanatengeneza chakula, jioni kanafua, kanapasi. Kanakuwa kanajiuliza, baba wa hii nyumba nakuwaka nani? Baba haonekani kwa sababu iko busy na kazi. Nipe dakika 5.
Saa baba anarudi, watu wanaomuona, ça c'est très profond, very deep, anisikilize. Naamani akiingia kwake, nje anakotoka ni mwanajeshi mkubwa. Kitu cha pili, ana sifa njema. Na kitu cha tatu, Biblia inasema kwa mkono wake walikuwa wanapata ushindi. Manake Wasuria wakienda pambana bila Naamani hawatashinda. Tuko sawa? Wakienda kwenye vita, swali kubwa, je, Naamani? Na lakini inaua kila sifa njema. Hata ungelifanyia Mungu nini, kukitokea lakini inavuta kazi uliyoifanya. Sasa nje Naamani akipita, kila mtu anapiga saluti. Na ukiuliza watu nje Naamani ana ukoma, hakuna anayejua kwa sababu anavaa sare. Kuna mtu anani, ukiuliza watu ana ukoma, hakuna anayejua kwa sababu anavaa sare. Lakini anayejua maumivu na harufu ya ukoma wa Naamani ni mke wake chumbani. Maanake nje akitoka sare zinafunika na pete ziko juu, lakini akirudi ndani, mke wake harufu, anaambia mume wangu, wale wote wanakupa heshima nje, lakini mimi tu ndiye najua kama sina furaha na wewe. Maanake wengine mkimheshimu mnampatia sifa njema, lakini mke wake akimuona anasema huyu. Unajua, pamoja na kwamba tunaweza kupa heshima nje, lakini kuna mtu mmoja anaweza thibitisha kwamba wewe umeokoka au hujaokoka, na ni yule unayeishi naye. Full stop. Msifikiri wokovu ni kutangaza hapa, ni kuitangaza manyumbani. Ndiyo maana kanisa zilianzia manyumbani, ibada zikaanzia manyumbani, na Yesu akasema hata ukileta sadaka ukijua una shida nyumbani kwako, rudi uitatue alafu uilete. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine, ukiangalia watu wa Mungu ndani ya Biblia, wakina wale wakina Hezekia, walipotaka kufa, Mungu alikuwa anawaambia tengeneza mambo. Hawakumwambia ya ofisini, hawakumwambia ya madhabahu, hawakumwambia tengeneza kipawa. Nyoosha mambo ya nyumba yako. Ijapokuwa nyumba ni nini? Ni kanisa katika ulimwengu wa roho. Kuna watu nje wanaweza ona kwamba tuko sawa, lakini Yesu ambaye alikufa kwa ajili yetu kama mpenzi wetu anajua wapi tunamuumiza. Au mama alikuwa hana furaha, sasa kale katoto kwa sababu wanakaweka karibu na mke wa Naamani, ina maana kuna time wataambia enda chumbani, enda hivi. Akipita, sababu anakaa kwa nyumba ya Naamani, hata kama hataona vidonda, lakini atasikia harufu. Sikiliza, atasikia nini? Na alipoanza sikia harufu, lazima alianza ambia mke wa Naamani, wacha tumsaidie baba. Unajua kuna wanawake wengine wana hekima, angelifichika, anasema mume wangu hana shida, iko bien. Aka katoto kangeliendelea kumwambia kweli sijawahi muona, lakini harufu ninayoisikia inaonekana mtu huyo ana shida. Na Ukristo ni harufu. Ukristo ni harufu. Ndio maana ukiangalia Mungu alipoenda kwa sadaka za Abeli, hakukula sadaka, lakini anamwambia harufu ninayoisikia ni nzuri sana na ninaipenda. Na harufu njoo Ukristo. Manake harufu ni vile tunavyosikia. Kiukweli hatujawahi kufumania, lakini harufu yako, mambo tunayosikia, tunasema wewe sio Mkristo. Ukristo ni harufu. Ukweli kuna vitu vingine hakuna aliyekuona, hakuna aliyeshakamata, lakini kuna matendo, kuna tetesi, kuna habari, kuna moshi inayopanda, na hakuna moshi bila moto. Kuna vingine unasemaka mnanisemea uongo, lakini ndani ya uongo 10 mna kweli 9. Hamtasema amina. Hawezi sema amina. Wangapi wanasaidiwa? Ukristo ni harufu, sema ni harufu. Ambia jirani unatoa harufu gani?
Kuna harufu zingine Mungu akisikia anasema toka, inanuka vibaya. Ni sadaka za Kaini zinanuka bangi. Kaini analeta mlenda, mchicha, mboga za nini, anachanga na kisamvu, anaanza patia Mungu, zikanuka bangi. Tatizo sio sadaka unazompatia Mungu, lakini zina harufu gani wewe kama Mkristo? Huyu mtoto akasisitiza, akaambia mama usifiche, nilitaka kuambia kwamba kwetu kuna nabii ambaye baba akikutana naye ukoma huu utaisha. Sikia, kilichomtia huyu mama moyo, akasikia kumbe huyu mtoto anifuatilie bure, lakini nyuma ya kunifuatilia, nyuma ya maneno yake kuna uponyaji wangu. Sio kila anayekuonya, anayekushauri ndiye anakukosea, ndiye si mpenzi wako. Wengi hautatuelewa, lakini nyuma ya maneno tunayokupa kuna uzima wako, nyuma ya mashauri kuna msaada yako, nyuma kuna uponyaji wako. Sikia niongee. Akasema sasa kwenu kuna nani? Anasema kwetu kuna nabii, kuna Mungu. Manake aka katoto malgre, ndio kusema ingawaje mkifaransa, malgre alikuwa kwa Naamani, lakini hakusahau Mungu wa kwao. Alijua huku niko kwenye nchi ya kigeni na lazima niwe na neno la kuwatangazia kwamba kinachoshindikana huku kwao kwetu kinawezekana. Wacha niseme kama kanisa, tuna neno gani kwa nchi ya kigeni? Dunia sio nchi yetu, lakini vinapoinuka vitu vinavyowapita, tuwe na neno la kuambia kwamba kwetu kuna yule asiyeshindwa. Korona inapowatatiza sisi tunawaambia kwetu kuna Baba asiyeshindwa. Mambo mabaya yanapoinuka tunawaambia kwetu kuna kitu kisicho. Nisikia niseme hivi, alionekana ni mtumwa, alionekana ni mtoto, alionekana hana kitu, lakini ndani ya kinywa chake muko maneno ya kuwasaidia. Na sisi tuko tunasema kama ule mtoto. Kiukweli watumishi hatuna kitu, hatuna fedha wala dhahabu, hatuna mali, lakini kilicho ndani mwetu kiko kinaongea kama Mungu tuliyemwamini anaweza kila kitu. Wataalamu mnaposhindwa, mtuachie tuambie kama Mungu anaweza. Waliosoma mnaposarenda, mtuachie tuwakangazie kwamba Yesu anaweza. Madaktari wanapofika mwisho, watukubalie kusema kwetu kuna Mungu, kwetu kuna Baba, kwetu kuna ishara. Hata kama tukiwa duniani hatutasahau kwetu, hata kama tukiwa hapa hatutasahau kwamba kuko eneo tulitoka na iko siku tutarudi kwetu. Kuna kitu. Sikiliza, changamoto ni nini? Ni pale watakapomwambia Naamani, enda Israeli kuna uponyaji wako. Utaniuliza ni changamoto kivipi? Kwa sababu Naamani anazoea enda Israeli, lakini anaendaga ili gane nao, apore mali yao, awaonee. Sasa leo anamwambia wale unaowapiga, wale unaowatesa, wale unaowaonea ni wale wanaoponaji wako kwa mikono yao. Wacha nitabirie mtu mmoja, yule adui aliyekusema vibaya, akakunyenyekeza, akakudharau, Mungu aweke dawa yake katika mikono yako. Kuna watu ambao Mungu ataacha wakuonee, ataacha wakufanya vibaya, lakini mwisho wa siku watakutafuta kwa sababu utakuwa na uponyaji wao. Nisikie niongee hivi, hata kama Naamani ni babe kiasi gani, thank you Holy Spirit. Ya. Hii ni ufunuo kali. Yagawe. Sema safari ya pili. Sema na mie safari ya pili. Sema na mie safari ya pili. Safari ya pili ya Naaman alipoenda kule, nafikiri kila aliyemzoea alijua leo tunakufa.
Leo tunaporwa, leo tunateseka. Kumbe safari ya pili haiji kwa ajili ya kuwatesa, anakuja ashuke kwao, Mungu wao awasaidie. Wacha nikwambie, ziko safari mbili. Naona safari ya kwanza adui yako alikuonea, safari ya kwanza walikutesa, safari ya kwanza walikudharau. Bwana atatengeneza safari ya pili. Safari ya pili ni ya kukupa heshima. Safari ya pili ni ya kuambia dunia kwamba kanisa inaweza. Inawezekana safari ya kwanza walitudharau, lakini kwa safari ya pili watajua umuhimu wetu. Na wacheza mpira wanajua mechi haihesabiwi kwa safari ya kwanza. Unaweza nipiga go, kumbe ritani nitakupiga, na nikikupiga ritani hiyo ndio naenda na historia. Safari ya kwanza Yesu alionewa duniani, lakini atakapokuja kama simba itakuwa ni safari ya heshima kwake. Niko natangaza safari ya pili ya kanisa. Kanisa inaenda heshimiwa duniani kote, kwa sababu maraisi, wasomi, wataalamu akili zao zilifika mwisho, lakini bado watu wa Mungu tulisimama kuambia itaisha. Wacha litawiri, naona korona ikiondoka, naona korona ikifunga mirago, naona dunia ikirudi katika usalama, naona mipaka inafunguliwa, naona injili inahubiriwa, naona kanisa inaheshimiwa sana. Hii niko naisema wazi, safari ya pili waliodharau kanisa wataiheshimu. Safari ya pili power inaenda panda zaidi sana. Wote waliotupinga watatuheshimu. Naamani anapofika wanawambia, mkumbona leo hatujakutenda mabaya. Anasema leo sina jipya, leo ninakuja kuwasaidia, munisaidie. Alipoingia ndani ya birika, alipotoka, sikiliza neno yake, akashangaa mpaka akasema, muniruhusu niende na udongo wa hapa. Kuna wasomaji wa Biblia hapa, utajua alisema vile, muniruhusu nitoke hata na udongo wa hapa niende nao kwetu. Inawezekana neema ya hapa iko katika hii udongo, nikiondoka nayo nitaenda ipanda kwetu na kwetu watajua. Manake Mungu alitafuta mwambia, unapona hapa na uende na ushuhuda ya hapa kuwatangazia kama Israeli tunayoitesa wana Mungu wa kweli. Mungu atupatie ushuhuda. Ni wakati wa ushuhuda, ni kipindi cha ushuhuda. Ndio maana